Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maono juu ya kanisa. Haya ni maono juu ya watu wa Mungu. Juu ya kanisa, juu ya watu wa Mungu. Amina. Kanisa, wakati niko kwenye maono niliona mtu mweupe, yani kuanzia mavazi, yani ni mweupe. Huyu wa kwanza. Baadaye nikaonyeshwa mtu wa pili. Mtu huyu wa pili kichwani amefunikwa kitambaa cheusi. Sio kufungwa, amefunikwa kitambaa cheusi. Halafu juu ya kichwa chake kuna kunguru. Kunguru mnamjua. Kuna kama ushaona wale watu ambao huwa wanahukumiwa kunyongwa, wao unaona wanafunikwa nguo nyeusi mpaka hapo, si ndio? Ndivyo ilivyo, huyo mtu alikuwa amefunikwa. Halafu juu ya kichwa chake kuna kunguru mweusi. Nikamwambia Bwana, sijaelewa hii maana yake ni nini? Bwana akaniambia hili ni kanisa. Makanisa yamefungwa. Makanisa hayaoni. Makanisa yameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 30 mstari wa 30, mstari 31 mstari wa 30 anasema hivi. Mithali 31 mstari wa 30. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Baadaye nitakuletea somo kuhusu hili andiko. Sawa. Hapa anasema makanisa, sawa, yanayofanyaje? Yanayemcha Bwana ndio atakayosifiwa na kuonekana mbele za Mungu. Lakini yale makanisa ambayo yanadanganya watu, kwa sababu upendeleo ni kudanganya. Yaani ukisema fanya upendeleo tu, maana yake hujatenda haki. Umesema uongo. Alafu nasema na uzuri ni ubatili. Kuwasifia watu, wamependeza, kuambia watu wapokee wakati wanafanya nini? Wamemkataa huyo Mungu kwa matendo yao, wamemkataa kwa matendo yao, wamefanyaje? Wamemkataa. Umeona? Kwa matendo wamemkataa. Ila mdomoni unasema una Mungu. Kwa makanisa mengi yamefungwa, hayaoni, hayana macho ya rohoni, hayaoni. Kusikia mtasikia, masikio mnayo lakini hamtasikia. Macho mnayo lakini hamtaona. Wakati ni huu. Nasema tena, huu ni wakati wa mwisho. Ukimwona mchungaji yote, nabii, hazungumzii matukio ambayo Bwana anaonyesha watu. Yeye amekazana tu kuambia pokea, pokea Bwana, pokea, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea uponyaji. Huyo ni wa shetani. Kwisha. Usiniambie habari ya muujiza. Hebu nisitoke, nisiende huko. Nitakuja kulizungumza vizuri ile andiko. Sawa? Na masomo mengi sana. Nitakuja huko baadaye. Subiri. Yesu anasema, sawa. Ana Mathayo 7, Mathayo 15 mstari wa 7. Anasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami.
Nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maagizo ya wanadamu. Watu wanaingia kanisani wawezavyo, unatoa mafundisho, unasema wanafundisha, unawaambia watu wapokee. Ni mafundisho ya kibinadamu, kwa sababu hao watu wameshamkataa Mungu. Yeremia alishakueleza, mtoto anayetenda dhambi huyo ameshamkataa Mungu, kwamba Mungu mimi hanifai, kwa nini anizuie hivi? Kwa nini anizuie nisile nguruwe? Huyo Mungu hafai. Kwa hiyo umemkana Mungu, unamuongea tu mdomoni. Kuna kituko kimoja niliona watu wanaambiwa ninasema Bwana Yesu, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Huyo mtu anayeambiwa hivyo, ukimwangalia alivyo, ana wigi, ana nini, amejipodoa, anasema anamkataa shetani. Sasa unamkataaje shetani? Shetani unamkataaje? Kabla hujamwambia hivyo, mwambie hivyo vitu alivyo navyo. Si ni dhambi? Kwani Biblia haijasema? Lakini kwa nini useme? Maana yake upendeleo. Upendeleo. Ja, kwenye ile andiko tutaelewana vizuri baadaye. Kwenye ile andiko ndo tutaelewana vizuri. Sina mengi, mimi ni hilo tu ambapo Bwana alinionyesha. Kanisa, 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 kanisa. Kanisa. Ile andiko linazungumzia kanisa, linazungumzia mwanamke, linazungumzia watu wote. Amina. Kanisa yamefungwa, hayaoni, kwa sababu yameweka upagani kanisani, yanaenda yanavyotaka yenyewe kwa mafundisho yao wenyewe. Kunguru yuko juu ya kanisa, maana yake ni shetani, ni uchawi uko juu ya kanisa. Ndio maana makanisa hayaoni, hayaoni wala hayaelewi. Mungu anatumia watu wa pembeni, lakini akija kukuambia wewe mchungaji, utamwambia kaa kimya, usiseme. Kanisa ni la Mungu, sio la kwako ndugu. Acha uende ukaishie kwenye moto, sina cha kukusaidia. Ikiwa yote unayoeleza hapo hutaki kuyasikia, kaa hivyo hivyo. Kanisa, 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 jiangalie. Kanisa, jitafakari. Hapo mpaka hapo ulipofikia ni Mungu. Iwe kanisa lako ni kubwa, ni dogo, ni Mungu ndio amefanya hivyo. Iwe maarufu sio maarufu, ni Mungu anakusubiri utubu, wachana na hayo mambo. Ila sasa hivi unamtumikia shetani, unadhani shetani ndo anakupa. Haya. Kwa habari ya kanisa nimeishia hapo. Mungu akubariki sana. Mwenye masikio na asikie.